Mimi naitwa Engineer Mburuga Matamwe wa Shirika la Nyumba la Taifa. Ni msimamizi wa ujenzi kwenye mradi huu wa Kawe Samia Housing Phase 1 hapa Kawe. Mradi huu umeshakamilika hadi sasa kwa sababu nyumba ziko 560 na baadhi ya nyumba wateja wameshaanza kupokea nyumba zao tangu mwisho wa mwezi wa sita. Ukienda kwenye baadhi ya block unakuta baadhi ya wateja wameshakuja na kwanza kuleta baadhi ya vitu ambavyo nafikiri na wanatoa ushauri kitu ambacho kifanyike kutokana na wanachohitaji, kwa sababu ameshalipia na tayari anaanza kutoa mawazo yake nini kifanyike kwenye nyumba yake, kwa sababu iko tayari kwa ajili ya kupokelewa. Sasa hizi kazi ambayo imesalia ni maeneo ya nje, tunaweka paving kwa ajili ya kumalizia kabisa, kwa ajili ya kuondoa ile vumbi ambayo ilikuwa kwenye mkataba tangu mwanzo kwamba lazima tunawekea paving na cobblestone kwa ajili ya sehemu ya kupaki magari. Hapa nyumba zipo za aina tatu. Kuna nyumba ya chumba kimoja, nyumba ya vyumba viwili na vyumba vitatu. Nyumba ya chumba kimoja ni milioni 38. Nyumba ya vyumba viwili milioni 147. Vyumba vitatu 192. Ambayo nafikiri ni gharama nafuu sana kupata nyumba katikati ya jiji. Umepata kiwanja na umepata nyumba katikati ya jiji, ambalo ukienda nje ya jiji au hata kama wilaya zingine uko mbali na maeneo haya ambayo ya National Housing katikati ya katikati ya mji, unakuta kiwanja milioni 50 au milioni 100. Lakini hapo umepata nyumba pamoja na kiwanja chake katikati ya mji hapa. Kwa hiyo inakuwa ni bei nafuu sana. Ndio maana ukiangalia wananchi wengi, nyumba zimetangazwa kwenye kuuzwa na nyumba hapa zote zimeshauzwa, kwa sababu kila mtu anatamani amiliki nyumba katikati ya mji kwa bei rahisi ambayo inauzwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Changamoto kubwa hapa ni kwamba miundombinu kama ya maji taka iko mbali. Kwa hiyo imebidi tutengeneze mifumo ya maji taka ambayo inapelekwa kwenye umbali tunaotaka kupeleka karibia kilomita 2. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na nyingine ni ile ya kawaida, mvua zikinyesha unakuta ujenzi unasimama. Otherwise zingine kwa sababu wateja walishalipia nyumba na shirika la nyumba tulikuwa tayari kwa kutekeleza mradi kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumeshamaliza. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba kila mteja akija anaonyesha nyumba yake, akishaona kwamba kila kitu amesharidhika nacho anapokea nyumba yake. Kuhamia ni hapo sasa ni mtu, kwa sababu sasa hizi wameshapokea watu baadhi ya nyumba. Ya, anajipanga mwenyewe namna ya kuja kuishi. Lakini kwa sababu tunaweka paving, ndio maana mwingine anangoja tumalize paving kabisa, yeye wakati anaanza kuja kuangalia nyumba yake. Wengine kila jioni wanakuja kuangalia hapa. Wanapita kuangalia alete nini, anaanza kuleta watu wa kumpangia vitu ndani. Majiko tumeshaweka majiko, tumeshaweka makabati, tumeshaweka umeme, tumeshaweka maji, tumeshaweka milango. Kwa hiyo anaanza kuangalia namna ya kuweka mapazia, kuleta viti, kuleta makochi, kuleta vitanda. Kwa hiyo ndio vitu anavyokuja kuangalia sasa. Kwenye hizi nyumba za makazi tumegusa watu wote. Ndio maana kuna nyumba ya chumba kimoja. Hiyo hata bacha anakaa. Kuna nyumba ya vyumba viwili ambao hata mtu ana familia ya watu watatu ambao wana jinsia tofauti wanaweza wakatengana wakakaa hivyo. Kuna nyumba ya vyumba vitatu ambayo tena yenyewe imegusa mpaka familia hata kama inakaa na watu sita, wawili wawili kwenye chumba imewagusa tayari. Kwa hiyo maana sisi tumeenda kuanzia vijana mpaka wazee. Utaratibu wa kununua, shirika linatoa matangazo kwa ajili ya kuuza nyumba. Kwa hiyo ukijaza fomu unaipata, kwa sababu National Housing kwenye kununua au kupangisha hamna udalali. Kwa hiyo ukishajaza fomu na fomu iko kwenye mtandao, na kama unapata changamoto ya mtandao unakuja unapata hard copy, unajaza, ukisharudisha nyumba umeshapata. Hata kwenye upangaji ndivyo hivyo, unajaza fomu unasubiria nyumba ikipatikana, unapigiwa simu kwamba njoo nyumba uliyohitaji imepatikana. Hata huku ukishajaza, tumetoa tangazo kama hizi hapa, tulitoa tangazo watu wakajaza na wakapata. Na miradi mingine ambayo iko mikoani sasa hizi imetoa matangazo kama Dodoma na huko Morogoro na mikoa mingine tumetoa matangazo, mtu anayetaka akijaza fomu anapata nyumba. Hizi ziko wazi, ni kwa Tanzania wote. Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya kusaidia shirika la nyumba kuendeleza makazi bora kwa Watanzania. Sasa kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ana fursa ya kuweza kupata mkopo benki au ana hela yake, amiliki nyumba katikati ya mji, kwa sababu unaweza usipate tena fursa kama hiyo kupata vibali vya kujenga katikati ya mji na National Housing kumilikisha wananchi wake nyumba katikati ya mji, kwa sababu ni miaka mingi watu hawajapata fursa ya kumiliki nyumba katikati ya mji. Unakuta kila mtu anasema natamani nimiliki katika Kawe na nimiliki Kariakoo au nimiliki Posta. Sasa ndio muda wa kumiliki, kwa sababu fursa imepatikana sasa. Uzuri wa malipo ambao tunafanya sisi National Housing, unatoa kwa awamu. Hiyo ni nguvu zako. Unaweza ukatoa kwa awamu, unatoa kwa mara moja, au unaenda benki na kukopesha. Kuna benki nyingi wa shirika za Tanzania hapa zinakopesha. Kwa hiyo wewe nguvu zako. Kama unao keshi unaweza ukatoa keshi, lakini kama unapata mkopo benki unatoa mkopo. Kama unafanya biashara, tukianza kuchuma msingi unaanza kulipa kidogo kidogo mpaka siku tunamaliza, ushamaliza, kwa sababu tumejenga miaka miwili na nusu. Unakuwa unatoa milioni tatu tatu hata kwenye biashara yako unaleta hapa. Sasa uko umeshamiliki nyumba ambayo kwa njia rahisi, baadaye unaanza kupangisha, unapata faida ambazo unazipata, au unakaa sasa unaachana upangaji. Kuanzia tulipotangaza hadi mwisho wa ujenzi. Kwa sababu kama saizi hata kama uko unalipa kidogo kidogo, saizi mwisho wa ujenzi siku tunataka kukabidhi, unakuta Unatuletea slip, umeshamaliza, unakabidhi nyumba yako na unapewa hati pacha ya kumiliki gorofa ndani ya gorofa. Unaenda benki kwa sababu una maana tayari una nyumba, unaenda unapeleka benki hapo wanakudhamini. Benki watakudhamini kwa sababu nyumba unaiona. Dhamana yako inakuwa ni nyumba yako. Benki ndio maana unaona dhamana yako ni nyumba yako. Kwa hiyo unaenda unasema bwana, nyumba yangu na mkataba na National Housing, naomba nipewe hela iliyosalia mimi niende kumiliki nyumba. Kwa hiyo benki wapo wanasubiria wateja wa aina hii ambao kama anaona ameshindwa wenyewe kwa nguvu zake au kwa mshahara wake au kwa biashara yake kumaliza hayo malipo. Hizo changamoto ni za kawaida kwa sababu hata biashara unaweza ukafanya baadaye ukafunga duka. Kwa hata hapa mtu mwingine anaweza akawa amelipa hata milioni 150 kwenye milioni 192, akasema mimi na gairi nataka hela zangu, amebadilisha matumizi tena, anarudishiwa. Mkataba aliokuwa ameingia una terms za kurudishiwa, kwamba ukitaka kugairi unarudishiwa, haina shida. Kwa sababu sisi sio dalali useme kwamba hela haitarudishwa, kwamba umelipa kwa National Housing hela itarudishwa na National Housing. Ukigairi zinarudishwa. Lakini kama umemaliza wewe mwenyewe unamiliki nyumba. Na hata kama umemaliza ukasema bwana mimi nimeshamaliza hela yote nataka kuirudisha, unarudishiwa kwa sababu umegairi na shirika la nyumba lipo kwa ajili ya kumanage nyumba. Kwa hiyo inachukua nyumba yake inaendelea. Asante sana. Mradi umeanza mwishoni mwa mwaka 2022. Kwa hasa ulianza mwaka 2023.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.